Unazidi kufanya kazi na Harmonize na 2019 imekuwa nzuri pia kwako. Kuelekea 2020 tunaona una project zako mwenyewe kama DJ ambaye umewashirikisha wasanii. Inakuwa na urahisi kiasi gani kuwa DJ alafu pia kuwapata wasanii kama hivyo, kutoa kazi zaidi ya hata wasanii wenyewe?
Kwa sababu inakuwa rahisi kwa sababu mimi nafanya kazi na msanii na msanii tunafanya kazi ya muziki na watu ambao tunarole nao sana zaidi ni wasanii wenyewe.
Oh, yeah.
Kwa maana alafu muda mwingi mimi nakuwa sana studio, kama tuna show mara nyingi nakuwa studio, so ni rahisi kupata idea mpya. Tunashinda na tuna producers wawili pale, Bonga pamoja na Hunter pale, na tunaweza tukawa na idea mpya, mimi naweza nikawa na idea. So nashinda sana studio na wasanii wanakuja sana kwa ajili ya kurekodi nyimbo zao ama kupiga stories za kama za shows nini vitu mbalimbali, kwa sababu pale ni ofisi ya burudani, so wasanii all the time wanakuja, so ni easy ku connect na wasanii tofauti tofauti na kufanya kazi. Mtu kama Country tumefanya naye kazi nyingi, tunaenda naye karibia show nyingi ambazo tunafanya ndani ya Tanzania, mara nyingi unaona Country anakuwepo, so ndio maana inakuwa ni easy hata kumpata hata kufanya ngoma, na sio tu Itakufa Jitu, nimefanya naye ngoma nyingine pia ambayo haijatoka yeah, lakini very soon I think itatoka pia, yeah.
Nikupongeze pia, una vibe na watu kama kina Isha Mashauzi. Kufanya kazi na mtu kama Isha Mashauzi kwako ilikuwa ni ndoto ya muda gani kuwa na kazi na Isha Mashauzi?
Yeah, Isha Mashauzi ni msanii ambaye anafahamu vizuri sana, ni mwimbaji wa taarabu. Kitu kizuri ni kwamba ni msanii pekee ambaye ana washabiki wa aina zote, ana washabiki wa taarabu, ana washabiki wa mduara, pia ana mashabiki wa Bongo Flava kwa sababu pia anafanya kazi na wasanii wa Bongo Flava, you understand? So ni kibiashara pia analipa zaidi, alafu pia ana sauti ambayo ni ya kipekee sana Isha Mashauzi. So ilikuwa ni tulitengeneza beat kwanza, tumemaliza na idea ikaja yeye kwanza, ilikuwa inabidi afanye na msanii mwingine mmoja hivi, lakini tukaona alivyokuja studio akawa ameua nyimbo yote, tukaona kwa nini tusimwache humo yeye mwenyewe. So tukafanya nyimbo na ilivyotoka ilikuwa tuna plan ya kutoa video, lakini mambo yakawa ni mengi, lakini kwa sababu ni one of my favorite song kabisa kabisa, one of my favorite song, na siku labda nikiwa naoa labda inshallah inshallah, yani Mungu akijalia, Isha Mashauzi atakuwepo kwa ajili ya kuimba wimbo kwa sababu yangu huo wimbo, yani it's my favorite song, wimbo unaitwa Zawadi, yani wimbo una mahadhi fulani hivi ya harusi nini hivyo, so I love the song, na vyovyote hata kama video itachelewa, lakini tutafanya na tutatoa, yeah.
Kazi zimeonekana ni nyingi na pia wewe umeonekana pia unamfuata Harmonize sana kwenye kurekodi. Anataja kwamba ni msanii ambaye anarekodi sana. Yaani kila akikutana na studio lazima aingize chochote. Una nyimbo zimezidi 5 sasa hivi, 6 7 zinaenda. Mpango wote wa kuja na EP au album kama DJ 7?
Yeah, soon, soon, soon tutakuja na nyimbo album ambayo ina nyimbo 7. Nimewashirikisha wasanii wa ndani na nje ya Tanzania. Itaitwa DJ 7 Vibes, au sio bana? DJ 7 Vibes. So it's DJ 7 Vibes with 7 vibes, 7 songs, yani humo yani. So tutakuwa na yani nyimbo baadhi zishakamilika kwenye mixing na mastering, so vitu vichache vimebaki, na I think baada ya video ya Litakufa Jitu kutoka, hiyo ndio itakuwa ni project zangu ambazo zitatoka kama EP ambayo itakuja na nyimbo 7. Yeah.
Mara nyingi imekuwa hamweki pia wazi kuhusiana na wasanii ambao mmewashirikisha ili kujenga ile exclusive. Basi ungetupa ni nchi gani ambayo album ya DJ 7 kwa wasanii wa nje imegusa pia?
Yes, Uganda, Kenya, Nigeria so far. Uganda, Kenya, Nigeria ndo kama mambo yatakaa vizuri tutakuwa na nyimbo kutoka Jamaica pia. Yeah. Aya, yo sweet reggae moja hivi nzuri sana hivi, yeah, man. Yeah, ya mapenzi fulani hivi, yeah, man. Yeah, man.
Tuko deep sana sasa hivi.
Sure.
Okay. Litakufa Jitu ni ngoma ambayo pia wewe mwenyewe imekushangaza. Inaingia trending na una post na kuwa excited kwamba hukuwa unategemea kwamba kuiona au kufikia ukubwa ule, kwa sababu inaenda na inazidi pia kusogea. Harmonize na Counrty Boy, haukuwa umetegemea ukubwa wa Litakufa Jitu kwa namna ambavyo unauona sasa hivi?
Hiyo nyimbo toka siku ya kwanza imeisha. Yaani siku ya kwanza imeisha kwa sababu hiyo nyimbo alianza kumaliza Counrty Boy, then Harmonize akaipenda akafanya verse ndani. Nilishaiona kwamba it will be a good song. Sasa wakati mwingine unaweza ukafanya wimbo mzuri lakini watu wasiupende, watu wasiukubali. So ukitengeneza wimbo mzuri na bado watu wakaipokea vizuri hiyo nyimbo, hizo ni baraka kutoka kwa Mungu. So nashukuru sana kwa mashabiki wote, watu ambao wameingia pale kwenye account yangu kudownload, ku comment, ambao watu wana like, watu ambao wanaposti kwenye account zao za Instagram, watu ambao wana snap wanaimba ile nyimbo, na love them so much, nawapenda sana, nashukuru sana kwa kitu ambacho nimefanya, kwa sababu inanipa moyo, yani kwa sababu nadhani sasa hivi ina viewers 100,000. Viewers 100,000 kwa YouTube ambayo ni just an audio, ni audio peke yake. Na hii nyimbo Toka ametoka hata Harmonize hajawahi kupost hata kwenye account yake ya Instagram. Yaani ukiscroll pale utaona post ya Litakufa Jitu kwenye account yake, lakini imefika pale. Hii inaonyesha kwamba Harmonize ni mkubwa na Mungu anambariki. Counrty Boy pia amefanya kitu mnyama mkubwa sana. Bonga kafanya unyama mkubwa sana kwenye beat, bonge moja la beat. I think tuna idea sasa hivi tunakuja na remix kutoka kuna wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye trap wa East Africa. Yeah, sita mention yoyote, lakini nikisema East Africa wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye trap, nadhani picha unaipata. Yeah man.
Okay. Umemchanisha Harmonize. Harmonize ameingiza verse kama msanii wa kuchana. Ilikuwa na urahisi kiasi gani kwa msanii kama Harmonize? Hatujawahi kumsikia popote akifanya hichi ambacho amekifanya, na mimi ndo kwa mara ya kwanza pia.
Harmonize is a talented guy, so anaweza kufanya chochote kwenye mziki. Nadhani bado kama surprise bado zinazidi kuendelea kutokuja, kuna siku atakuja kufanya mziki tofauti na huu ambao amefanya. So pale ilikuwa ni kuonyesha kwamba kwanza nashukuru sana kwa mara ya kwanza ameonyesha kitu cha tofauti afu kwenye project ambayo ni kwangu mimi. So to me it's a blessing na nashukuru sana kwa kile alichokifanya. Bonge moja la verse fulani hivi 12 bars, lakini kaua sana, kaua sana, kaua sana. So yeah man.
Sawa. Seven bana, mimi nikasema siwezi hata kukuuliza hili bana, hata iweje nikikutana na wewe. Still Lina anaendelea kuonekana kwenye maisha yako kwa namna ya kitofauti. Kulikuwa kunatajwa issue za mahusiano, lakini pande zote mbili zimekuwa haziweki wazi, lakini reaction yake pia kwenye Instagram yako inazidi kuniaminisha kwamba you guys kuna kitu kinaendelea sasa hivi, kwa sababu jana ulipost tu picha yako fulani hivi ambayo ilikuwa ina giza fulani hivi jingi, na alikuja aka comment kama hayuko sawa au kuna kitu ambacho kinaendelea kwenye maisha yenu ya hiki ambacho kinatajwa kuwa ni mahusiano. Nini hasa kipo hapa?
Yeah, ile ni picha ambayo itatumika kama cover ya moja wa wimbo wangu mmoja unaitwa Solo. Solo, you know, ile ya upweke, solo, I'm solo, yani like yo, yani hivyo, yani kama nyimbo fulani hivi ya yani maumivu fulani hivi, yani nyimbo fulani hivi kama umeachwa na Hamida hivi, yani nyimbo fulani hivi kusikiza kama umeachwa na Hamida ile nyimbo ukisikia yani nadhani inaweza kumfanya Hamida mwenyewe akarudi. So ile nimetizi vile pia kuandika chochote, lakini se cover song. Nadhani umeona nimeweka pale, lakini kila mtu anashangaa, ni kama kila mtu ameshtuka, ni kama kitu fulani cha masikitiko, kitu fulani kama cha maumivu, so kama siko sawa fulani hivi, lakini umeona kwamba yani cover tu tayari jitu limekufa.
Uko sawa fulani.
Sasa nyumba ikitoka itakuwaje? Yeah.
Kwa hiyo tunampicture Lina kama Hamida.
No, hatumpicture Lina kama Hamida, ila ile cover nilivyoweka hata mimi mwenyewe, hata yeye mwenyewe hahusiki na nyimbo, wala yeye nyimbo hajaimbiwa yeye, hajaimbwa, wala hiyo nyimbo pia haijui. Hata yeye pia sikumwambia kwamba nitapost hicho kitu. Yani kwamba labda angekuwa labda anajua kwamba kuna picha fulani nitapost, haikuwa hivyo. So mimi nilipost mimi kama mimi, alafu then nikashare. Nadhani uliona kila mtu pale amecomment, ama Harmonize penye pia alicomment. So yeah.
Harmonize alicheka sana. Anajua nini ambacho kinaendelea.
Yeah, he know what's going on. He know what's going on, ndio maana, yeah man.
Sawa. Mapenzi yamekuwa na maumivu mengi bwana. Tunaona kina Stamina.
Yeah man, yeah. Siku hizi tuna jana bahati nzuri kuna mtu mmoja nilimsikia akasema siku hizi ukimpenda mtu usimpende 100% na ukimchukia mtu usimchukie 100%. Yani weka hapa, yani kama inakuja kama inakata. So unajua kwamba ukianza mahusiano na mtu, yani vyovyote ambavyo unajua, unajua kwamba kuna siku yataisha. Yani jijue hivyo tu, yani ukianza mahusiano yoyote na mtu yoyote, unajua kuna siku yataisha. Yani hata kama itakuwa sio kwa kuachana ninyi kwa nyinyi, basi mmoja atakufa mwingine atakuwa amebaki. Yani hivyo, yani ujue kwa hiyo vitu vingine vitokea kwenye maisha ichukulie tu in positive way, ujue kwamba kama amekuacha inawezekana labda ni muda sahihi wa kukutana na the right person kwenye maisha yako. So isikuume sana, just work hard, endelea kupambana na maisha yako, utakuja na bebe kali mengine alafu maisha yataendelea. That's it.
Bado dada yetu tunawasiliana naye, lakini Lina vizuri tu.
Lina, yeah, Lina she's my G, ni rafiki yangu na tuna project pia pamoja. Haijatoka na haiko, sijaweka hata kwenye plan lini itatoka. So hivyo yani anakuja studio pale na nyimbo zake anarekodi pale hivyo, lakini sio kwamba ni watu wanaiweka jinsi wanaiweka sana kimapenzi, lakini haiko hivyo kwa sababu anaenda hivyo hivyo confirm popote, hata yeye hajawahi kuconfirm popote. Ni vile tu kwa sababu tulikuwa tuna vibe pamoja na alikuwa anakuja sana studio, watu wakahisi labda wakaongeza dot dot zao kwamba labda we are dating, but no, we just friends, yeah.
Internet haidanganyi bwana. Ipo siku bwana Seven nitakuita kama hivi ambavyo tunaongea hapa.
Sasa huo ndio muda utakuwa umefika sasa. Sasa hivi bado yani ukiona kwamba siku utakuja kuona kitu kama hicho labda hivi something goes on, sijui ni Lina sijui ni utaona pale mimi mwenyewe na snap snap, yeah. Bebe nini tuko Zitumbudia pale tunapunga upepo. Utakuja kuona kama ikitokea, lakini kwa sasa we are just friends, yeah.
La kumalizia, una kazi tatu kama sikosei, nne ziko mtaani sasa hivi.
Yes, na kazi tano, Litakufa Jitu ni ya tano kwa sababu nilianza na nyimbo ya Mzee Bwax inaitwa Biriani, nikaja na nyimbo inaitwa Zawadi nimefanya Isha Mashauzi, nikaja nyimbo na Kata nimefanya na The Mafik, ikaja Tunawaka, nimefanya na Young Lunya pamoja na Salmin Swags kutoka OMG, and then now Litakufa Jitu. So far video ya Tunawaka tumeshoot tayari, lakini sija bado napanga siku ya kuitoa kwa sababu kuna vitu fulani vilitokea kwenye video, inabidi vya kurekebisha video ikae sawa, then itatoka. And then nadhani baada ya hii show tunaingia location kwa ajili ya shoot Litakufa Jitu. Yeah.
Harmonize ana tour yake ambayo ataianza hivi karibuni, na mimi naamini pia ataona mipango ya kuweza kuwafikia pia mashabiki zako tofauti tofauti. Kuna namna yote inakwamisha pia wewe kuweza kufanya tour yako kama DJ 7?
No, kwa sababu ambapo wanakupa Harmonize kunakuwa kuna mkusanyiko pia watu wengi, it's a good platform kwa mimi kukutana na mashabiki ambao wanapenda muziki wangu, nikutana na mashabiki ambao kusikia, yani kuona nyimbo zangu zinafanya vipi mtaani. Alafu kitu kingine ni kwamba mashabiki pia, wale mashabiki wa Harmonize ndio mashabiki wangu pia. So huwezi kunitenganisha mashabiki wa Harmonize na mashabiki wangu kwa sababu wote tunafanya kile kitu kimoja. So to me it's a good platform kupanda kwenye hayo majukwaa ambayo Harmonize anapanda na ku promote kazi zangu pia. Yeah, kwa sababu pia tunaona tuko na Counrty Boy, nyimbo ana perform, so inakuwa inawafikia watu kirahisi pia. Yeah.
Okay, nashukuru sana kwa time yako bro.
Thanks a lot. Thanks a lot.